Bongo tupo na mtangazaji mkongwe hapa nchini, legendary Taji Liundi. Taji Liundi bwana ni moja kati ya watu ambao waliamini sana katika kipaji cha Mr Blue na kumpa nafasi ya kumpeleka Club Billicanas na kumkabidhi kwa Hyperman HK ili ampe nafasi ya kuperform. So leo bwana tumepiga naye story kwenye Refresh na kujua ni kitu gani ambacho kilimfanya amwamini Mr Blue na kumpa nafasi.
Kwanza hongereni sana Wasafi kwa kuhold hii kitu poa sana. Yaani mnashikilia sasa ile nguzo kuu ya Bongo Flava. Hongereni sana. Kila baada ya muda fulani katika mziki huu anajitokeza msanii ambaye sauti, flow yake, utunzi wake, mwonekano wake unashtua. Kwa hiyo mbali na kazi zangu mimi, mapromoters wengi sana, wakina HK bado ni wadogo, wanakuwa wanajifunza kwa utangazaji kama wewe hivi. Tunafanya maonyesho mbalimbali. Mimi nilikuwa kwa sehemu kubwa na support zile show labda kwa kupeleka udhamini au na kwenda kurekodi video, lakini pia niko radio, kwa hiyo nilikuwa na wa sports wasanii wanaoibuka. Sasa jukwani wanapewa watu nafasi za kuchana. Kwa hiyo kila mtu miaka ile ya nyuma michano ilikuwa sio, tunaweza tukasema complex sana, ilikuwa ya kawaida kawaida sana, au mtu hasemi chochote kile. Afu ghafla anakuja dogo kama huyu, kwanza ana punch, ana sauti, ana maneno yanayoeleweka, ana flow kali, ana story kali, alafu yeye mwenyewe kapiga pamba kali. Wakati huo tulikuwa tunaita hivyo, si ndio? Yani lazima unasema next thing ndio huyu hapa. Unaona, na moja kwa moja unawaambia wadogo zako ambao ndio unawapa kazi na nini, unawapa nafasi kwenye redio, oya mchukueni huyu hapa, mpelekeni hivi tuone atafika wapi. Kwa hiyo mimi nilimuona kama, yani tunasema kwenye lugha ya mziki ground breaking, yani yeye ndio msingi mpya wa Bongo Flava huu hapa. Mimi nimezaliwa na kana LL Cool J. Sasa huyu ndio LL Cool J wa Tanzania. Kwa sababu yuko sexy, sauti yake, punch zake, maneno yake, akizungumza, mwanaume unapenda majigambo yake, mwanadada unapenda flow yake na mabembelezo yake. Mimi ndio naweza kumzungumzia yani. Alafu na sisi kwenye fani, mimi haswa nilikuwa na furahi ninapomwona mtu mpya anaibuka. Unamuona labda Fid Q anaibuka, unamuona Ngwea anaibuka, unamuona kwenye upande wa kuimba kina Mr Paul, unagundua talents kama hizo. Yani unafurahia kwamba msisimko unajitokeza kwenye tasnia. Kwa hiyo ndio maana moja kwa moja unampeleka panapostahili. Unagundua talent, unaisogeza.
Lakini pia bwana Taji Liundi amezungumzia issue ya Mr Blue kuwa mfalme wa kupaka kokoto na watu wanavyoichukulia. Mzee wa kokoto Mr Blue. Taji Liundi unasemaje bwana kuhusiana na kokoto la Byser?
Yeah, mimi nadhani alikuwa anamwangalia P Diddy na msanii wake Mase. Mase alikuwa anatupa, hii ndio look ya Mase. Hip hop, lakini yuko ile hip hop slow love hip hop, romantic hip hop, alafu anapiga pamba za namna hii. Wakati mwingine anatimba kama mimi namna hii, lakini kwa sehemu kubwa walileta suits kwenye hip hop, yeye na Jay-Z. Yeah, naielewa.
Na ina tafsiri gani msanii akiwa anafanya jambo na watu wengi wakalipenda na kulifata au kulifanya zaidi? Ina maana gani au ina picha gani?
Ndio maana ni icon, yani ndio maana ni kinara. Ndio maana leo tunampa heshima katika wasanii labda 4 5 ambao wamepita, kwa sababu alidefine au alitafsiri kigezo kipya au muonekano mpya au mwelekeo mpya wa tasnia yenyewe. Bonge moja la sifa. Yani sijui nini kilimjia, lakini alipatia. Yeah.
Hongera, tunaenda kushuhudia huku.
Yeah, let's go.
Wimbo gani ambao pengine ungependa sana kuona ana perform pale leo?
Ana nyimbo nyingi, alafu labda niseme siri moja. Kwenye soko inajulikana kitu kimoja. Msanii anayetaka kutoka, hata we mdogo vipi, alimradi ana bidii na jitihada, mtu wa kwanza kumpigia simu ni Byser. Na jamaa akatai collab. Yani hiyo ndio imeita legacy, ndio mwendelezo ambao unazungumzia. Yupo kwenye kila sehemu na kawainua humu ndani bila shaka, kama labda wameshindwa nauli tu au kufika, lakini kuna wasanii msululu. Sidhani kama kuna msanii ana collab nyingi zaidi ya jamaa. Wimbo gani?
Mimi nataka niusikie the original wenyewe sasa. Na sijui kama atatinga blues yenyewe, niite Mr Blue yenyewe. Hiyo ndio ambayo na hamu niione. Itanirudisha pazuri sana.